Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Hii ni Star TV Tanzania. Asante kwa kuungana nasi mtazamaji popote pale ulipo, karibu. Huu ni mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo imekuwa ikikujia hapa kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaitwa Sefora Ngandi. Tafadhali karibu sana popote pale ulipo ili tuweze kuanza rasmi matangazo haya, na utaratibu wa leo utakuwa ni kama ifuatavyo.
Naam, siku ya leo tutapata ombi kutoka kwa Makrina Peter. Mara tu baada ya ombi tutafuatiwa na kwaya ya vijana Mbugani inayokwenda na wimbo unayosema Msalaba. Mara baada ya wao kuimba, wimbo mkuu wa mkutano kutoka kwaya ya Gilgal Sekondari utaletwa hapa kwa ajili ya kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la leo linalosema
Uchaguzi Mkuu sehemu ya pili ndio somo la siku ya leo. Tafadhali endelea kufuatilia matangazo haya kwenye YouTube channel ya Star TV Tanzania, lakini vile vile YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Popote pale ulipo, mkumbushe ndugu jamaa na rafiki kwamba huu ndio muda rafiki na muda mwafaka wa kuweza kuendelea kufuatilia neno la Mungu ambalo kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, muda ni kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili za usiku. Mwinjilisti Chikwanda amekuwa akija hapa kuletea neno hilo. Karibu sana, na sasa hivi namwacha hapa Makrina Peter kwa ajili ya kufungua matangazo. Nitarejea hapo baadaye kwa ajili ya kufunga mkutano na pamoja na kusoma ujumbe wako. Mtazamaji, asante, tukutane baadaye. Makrina, karibu sana.
Asante. Tusimame tuombe. Asante Baba Mungu Mwenyezi kwa wema na upendo wako. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu mikutano hii ilipoanza hata sasa. Tunajua ni kwa upendo wako na ulinzi wako ndio unaofanya mahubiri haya yakaendelea kuwafikia watu mbalimbali sehemu mbalimbali. Muda huu tunaalika uwepo wako, tunaomba Roho wako mwema akawe pamoja nasi, akamuongoze mhubiri kile atakayokwenda kunena, akapate kunena sawa sawa na mapenzi yako. Tunajikabidhi kwako tukiomba na kuamini kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amena.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Msalaba mzito ulibeba, njiani uliteseka, mijeledi ulipigwa, Bwana wangu. Taji ya miiba ulivikwa, na mate ukatemewa, na mkuki ukachomwa, Bwana wangu. Msalaba mzito ulibeba, njiani uliteseka, mijeledi ulipigwa, Bwana wangu. Taji ya miiba ulivikwa, na mate ukatemewa, na mkuki ukachomwa, Bwana wangu. Na mkuki ukachomwa, Bwana wangu.
Hayo yote e Bwana, ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu. Mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa. Hayo yote e Bwana, ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu. Mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu
Cha enzi ukashuka duniani kunifia. Sina cha kukulipa Bwana, natoa maisha yangu, nifunike kwa damu yako Mkombozi. Dhamana ya dhambi zangu libeba, ukakubali kuacha enzi, ukashuka duniani kunifia. Sina cha kukulipa Bwana, natoa maisha yangu, nifunike kwa damu yako Mkombozi. Nifunike kwa damu yako Mkombozi.
Hayo yote e Bwana, ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu. Mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa. Hayo yote e Bwana, ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu.
Hayo yote yeah. Nao mkuki
Mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa.
yeah. Msalabani, msalabani, msalabani,
Hayo yote e Bwana, ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu.
hayo yote yeah. Nao mkuki
Mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa.
yeah. Msalabani, msalabani, msalabani.
Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka.
Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Usiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya. Naomba tuketi. Mungu awabariki sana. Wapendwa watazamaji wangu, mbarikiwe. Waimbaji mbarikiwe sana. Wasikilizaji wetu mahali pote mnapotusikia, mbarikiwe sana. Mungu awabariki kwa namna ya pekee, kwa sababu tunaendelea kujifunza habari njema. Yesu wetu anakuja. Haleluya. Haleluya. Yesu wetu anakuja. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika mahali kote mliko, kule Kagera, karibuni sana katika mkutano wetu huu. Kule Mwanza, Mungu awabariki sana. Na hata pale Tabora, mbarikiwe sana. Karibuni katika mkutano wetu makao makuu pale Dodoma. Karibuni sana katika mikutano yetu hii. Mungu awabariki Dar es Salaam, Mungu awabariki Tanga, Arusha. Mungu awabariki kwa sababu tunapata jumbe zenu na tunazifanyia kazi na tunawakaribisheni katika mkutano huu. Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Tulikuwa na somo zuri linahusu uchaguzi mkuu. Wapendwa mtazamaji wangu, uchaguzi mkuu tukaangalia. Unajua wapendwa watazamaji, dunia hii itagawanyika katika sehemu mbili. Kila mtu anakabiliana na uchaguzi, uchaguzi wa busara na uchaguzi usio wa busara. Na Biblia inasema uchaguzi wa kipumbavu au uchaguzi wenye busara. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa chunguza maisha yako. Chunguza maisha yako, wewe uko upande gani? Je, chaguzi zako ni zenye busara au la? Kwa sababu tutakwenda kugawanyika, tutakwenda kugawanyika. Kwa sababu Yesu anakuja kuchukua watu wake, kuchukua wateule wake. Wapendwa watazamaji wangu, Je, tumejiandaaje sasa kwa ajili ya kumpokea Yesu Mwokozi wetu, Bwana wetu, Mfalme wetu? Tumejiandaaje? Kwa sababu tunahitaji busara kubwa katika chaguzi zetu. Na ndio maana Yesu anasema kutakuwa na makundi ya mbuzi na kundi la kondoo. Kundi la mbuzi na kundi la kondoo. Na mpendwa, angalia yale yanayokuja. Alafu Yesu Bwana wetu alitoa mfano ya wanawali 10. Wanawali 10, watano wenye busara na watano wapumbavu. Wenye busara walikuwa na mafuta ya ziada. Wasio na busara, wapumbavu, wale wanawali walikuwa hawana mafuta ya ziada. Bwana harusi alipokuwa anakuja, wale wenye busara, kwa sababu wote walikuwa wamelala, waliposikia vigelegele na shangwe, bwana harusi anaingia, ili waende kuingia ndani ya chumba au katika ukumbi ambao umeandaliwa na bwana harusi. Wale wengine walipogundua mafuta hayamo, wakaamua kuomba mafuta kwa wenzao. Wakasema, mafuta haya yanatosha sisi, nendeni, shikeni njia mkayafuate, mkanunue huko. Baada ya wale wenye busara kuingia ndani, bwana harusi akafunga mlango. Wale wakabisha wakasema, mimi siwajui ninyi. Pendwa mtazamaji wangu, angalia hawa wanawali. Na tunazungumza habari hii katika kitabu cha Mathayo 25 pale mstari wa kwanza hadi wa 13, utapata kisa kizima pale. Kisa kizima. Sasa kwa nini hawa walikuwa na busara? Na kwa nini hawa walikuwa wapumbavu? Kwa nini hawa walitunza mafuta ya ziada? Na hawa kwa nini hawakuweka mafuta ya ziada? Kwa sababu hapo ndipo inapotofautiana. Hawa wenye busara, busara yao ilikuwa ni kuweka mafuta ya ziada. Hawa wapumbavu, upumbavu wao ni kwa sababu hawakuweka mafuta ya ziada. Hata bwana harusi alipokuja, wale wenye busara wakaingia katika ukumbi, lakini wale ambao ni wapumbavu, kwa sababu wamekosa mafuta, ikabidi waondoke kutafuta mafuta, wakawa wamechelewa muda wao. Pendwa mtazamaji wangu, ndivyo dunia itakavyokuwa. Ndivyo dunia itakavyokuwa. Wenye busara na wasio na busara, wenye busara na wapumbavu, ndivyo tutakavyogawanyika katika ulimwengu huu. Lakini Yesu Kristo Mwokozi wetu anatuita tuwe upande wa kundi la wenye busara. Wenye busara. Na tulieleza kwa undani sana kwamba busara hii ya wale wanawali ilikuwaje? Ilikuwaje? Unajua, waliandaa. Sisi sote kama Wakristo wote tunaamini neno la Mungu, wote tunaamini maagizo ya Mungu yalivyo, lakini jinsi siku zinavyokwenda, tuna imani yetu inagawanyika. Wale wengine wanaendelea kumwamini Mungu na kutii sheria zake na maagizo yake na amri zake. Wengine wanafika mahala wanarudi nyuma, wanakataa amri za Mungu na maagizo yake, kwa sababu mafuta ni Roho Mtakatifu. Mafuta ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anakuja kwetu sote, lakini wengine wanaendelea kutunza maagizo ya Mungu kama yalivyo na kwenda katika njia hizo. Wengine wanaendelea kupuuzia na kudharau kadri siku zinavyokwenda.
Wanasema tumezoea dini, tumezoea Ukristo, hakuna haja ya sheria, siku tu haitatuokoa. Wanaendelea kufanya anasa za ulimwengu huu na maovu ya ulimwengu huu. Sasa hayo yanasababisha, kwa sababu unapoendelea kudharau neno la Mungu, unapoendelea kudharau maagizo ya Mungu na sheria zake na amri zake, ndivyo Roho wa Mungu anatoka kwako. Ndivyo Roho wa Mungu anatoka kwako. Roho wa Mungu akitoka kwako, unabaki mtupu. Unabaki mtupu. Hakuna atakayekuwezesha wewe kusimama katika siku ile kuu. Ni ngumu sana. Lakini tunaponyenyekea, siku zinapokwenda, tunahifadhi sheria ya Mungu, tunahifadhi amri za Mungu, tunahifadhi maagizo ya Mungu na mausia yake na neno lake. Roho wa Mungu anakaa kwetu. Na anapokaa kwetu, siku Yesu atakapokuja, tutachukuliwa na huyo Roho wa Mungu kumlaki Yesu angani. Kwa sababu tunaye Roho wa kweli katika maisha yetu. Huyo ndiye atakayetunyakua kumlaki Yesu angani. Wapendwa watazamaji wangu, tulikuwa na somo la unyakuo. Tulikuwa na somo la unyakuo. Atakayekuwezesha wewe kumlaki Yesu angani ni Roho wa Mungu. Atakayekusimamisha na kukufanya wewe upae kwenda mbinguni ni Roho wa Mungu. Tuliangalia habari za Elia alivyochukuliwa. Yule ni Roho wa Mungu. Tuliangalia habari za Filipo alivyoweza kubebwa kwa nguvu ya pekee sana. Huyo ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye atakayetuwezesha kutubeba sisi na kumlaki Yesu angani. Lakini kama hatutakuwa na Roho wa Mungu, hatutaweza. Hatutaweza. Kumbe mpendwa mtazamaji unayenisikiliza, tukubali Roho wa Mungu anakuja. Anakuja na kukaa kwa mtu ambaye anahifadhi neno la Mungu. Unajua, niliwapa mfano wa sumako na chuma. Yaani Roho wa Mungu anavutika kwenye neno la Mungu. Anavutika na kukaa pale kwenye neno la Mungu. Sheria za Mungu zilizoandikwa kwa chanda chake, tunapozikubali na kuziweka katika akili zetu na kuzitendea kazi, Roho wa Mungu anakuja anakaa ndani yako. Anakaa ndani yako. Lakini kama unakataa sheria za Mungu, mpendwa mtazamaji wangu, unamkataa Yesu, mpendwa mtazamaji wangu, Roho wa Mungu hatavutika pale. Unajua Mungu ni mwema. Roho wa Mungu anafanya kazi kutushawishi, lakini tunapokaidi kushawishika, anakuja kwenye akili yetu kututhibitishia kwamba hili ni neno lake Mungu, lifuate. Wewe unakuwa na kiburi, kwa sababu tulizungumza kiburi kinatoka kwa shetani ambaye anachukia sheria ya Mungu, anachukia maagizo ya Mungu. Sasa kiburi hicho ambacho ameambukiza kwako, wewe unasema sheria itanisaidia nini? Haitaniokoa. Mimi nimeokolewa kwa neema, sina haja na sheria. Mpendwa mtazamaji wangu, mpendwa mtazamaji wangu, jiulize mwenyewe, jiulize mwenyewe kama sheria haikusaidii, hebu vunja maagizo, vunja amri, vunja amri. Unakwenda unaiba, unaiba, wakakukamata, si watakuchoma matairi? Watakuchoma. Hebu nenda kwenye ukafumaniwa na mke wa mtu, watu watakushika, watakufunga kamba, watakutembeza uchi. Kama wewe unasema sheria haina maana, nimeokolewa kwa neema, sheria kwangu haina maana. Hebu niambie, wewe unaua rafiki yangu, utakamatwa, magereza inakusubiri, utafungwa na utanyongwa. Kwa sababu sheria iko pale pale. Ila mpendwa, neema inatuongoza kutii sheria ya Mungu. Kumbe mwenye busara amekubali kuhifadhi neno la Mungu, amekubali kutii amri za Mungu. Roho wa Mungu akavutika, akakaa ndani yake, kwa sababu Biblia inasema Baba, Mwana watakaa, watafanya makao ndani yako, watafanya makao ndani yako. Sasa Mungu akiwa ndani yako, Roho wa Mungu akiwa ndani yako, Yesu akiwa ndani yako, huyo ndiye atakayekubeba siku ile Yesu anapokuja mara ya pili. Lakini kama umekataa amri za Mungu, kama umekataa sheria za Mungu, kama umekataa maagizo ya Mungu, kama umekataa sabato ya Mungu, Roho wa Mungu anatoka kwako. Anatoka kwako. Yesu anapokuja utakuwa mpweke. Ndipo utakapolambwa na moto ambao itaiharibu dunia hii. Itaharibu dunia hii. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, na kuomba uwe mwenye busara. Sasa haya maneno tunataka tuendelee kujifunza busara. Tunahitaji kuwa na busara katika chaguzi zetu za maisha. Tunahitaji kuwa na busara katika chaguzi zetu za maisha. Haleluya. Haleluya. Sikiliza sasa. Sikiliza katika maneno katika fungu linalofuata ambao linasema katika kitabu cha Mithali 14 pale mstari wa 15, anasema mjinga huamini kila neno. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara, mwenye busara kama wale wanawake watano wenye busara. Tutakuwa tunarudia kule kule, kama wale wanawake watano wenye busara walioweka mafuta ya akiba. Sikiliza sasa, anasema mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Aendavyo. Katika maisha ya mtu mwenye busara anaangalia sana jinsi anavyokwenda, lakini mjinga huamini kila neno. Mjinga, bwana twende sasa, tunakwenda kwenye maandamano. Mjinga yeye anasema twende, twende, twende. Hajui hatari atakayoipata. Hajui. Hata shuleni unaweza kusema jamani, sasa jamani, unajua hapa sasa mambo hayajaenda vizuri, sasa tufanye migomo. Migomo, migomo, migomo. Mjinga huamini kila kitu, anajikumba katika migomo hiyo. Sasa siku ya maamuzi, kivirungu vitakavyopigwa ndio utagundua kwamba mimi nilikuwa na mjinga au mwenye busara. Huamini kila neno, lakini mwenye busara huangalia jinsi anavyokwenda. Hivi jambo hili ni sahihi? Hili jambo hivi ninakwenda sawasawa na maagizo ya Mungu? Ninakwenda sawasawa na kile Mungu alichoniagiza? Huyo ndio mwenye busara. Na ndio maana Mithali 22 mstari wa 3 anasema mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mwenye busara huyaona mabaya anajificha. Haya ni maovu, haya ni mabaya. Yaani anakuwa macho sana kutambua jema na baya. Hili ni baya, hili ni jema. Hili ni baya, hili ni jema. Akiambiwa hili ni baya, anasema anarudi nyuma. Kwamba Bwana, amri za Mungu ni hizi, maagizo ya Mungu ni haya, umekosea kwenda namna hii, utahukumiwa. Anarudi nyuma. Lakini mjinga yeye anaendelea mbele mbele tu, anasema Bwana, sisi tunakwenda tu, mnadi kuamini, mnadi kuamini. Mwisho wake wa siku ataangamia. Kwa mfano katika kitabu cha Isaya 24 mstari wa 3 hadi wa 6, Mungu anatuonya kwamba dunia hii, anasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Haya maneno yanakwenda kwa watu wote, yanakwenda kwa wenye busara, yanakwenda na kwa wapumbavu. Haya maneno, dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Unasikia? Haya maneno yanakwenda kwa wanawali wenye busara, yanakwenda kwa wanawali wapumbavu. Yanakwenda kwa Wakristo wenye busara, yanakwenda kwa Wakristo wapumbavu. Yanakwenda kwa watu wenye busara, yanakwenda kwa watu wasio na busara. Maneno haya wanayasikia wote. Sasa angalia tofauti yake. Dunia inaomboleza, inazimia.
Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Wanadhoofika. Tena dunia, mstari wa 5, tena dunia imetiwa unyajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria. Dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Haya maneno wapendwa, yanakuja kwa watu wote. Sasa tunafika mahala tunatofautiana. Wengine maneno haya haya ambayo nabii Isaya anayasema kwa uweza wa Roho wa Mungu, wengine watayakubali, wengine watayakataa, wengine watayatia moyoni mwao, wengine watayapuzia. Watayapuzia. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema dunia hii imeingia katika hatia kwa sababu wanadamu wameasi sheria. Mwenye busara anasema kumbe dunia hii vurugu zote za duniani hapa ni kwa sababu tumeasi sheria. Alafu tena anasema kumbe inaonekana tutaangamia kwa sababu tumeasi sheria, tumebadili amri, tumelivunja agano la milele. Basi mwenye busara anasema Bwana, hebu niangalie sheria za Mungu zinasema nini? Maagizo ya Mungu yanasema nini? Amri za Mungu zinasema nini? Mwenye busara huyo. Alafu anapotambua kwamba amri za Mungu ni hizi, anasema oh Bwana, mimi ni heri nizifuate kwa sababu ni amri za Mungu na maagizo ya Mungu, kwa sababu atakuja kuihukumu dunia hii. Atakuja kuihukumu dunia hii. Na hili agano la milele ni lipi? Mwenye busara atauliza, hili agano la milele linaosema tumelivunja sisi wanadamu, tumelivunja sisi wanadamu, hili agano la milele linaozungumzwa katika kitabu cha Isaya ni lipi ambalo sisi wanadamu tumeambiwa kwamba tumelivunja? Anaangalia katika maandiko, anaangalia katika neno la Mungu, anatambua kwamba la, katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 16 anasema kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Mwenye busara anasema oh, kumbe hili ndio agano la milele ambalo sisi wanadamu tumelivunja, na kwa sababu hiyo dunia imetiwa unajisi, na kwa sababu hiyo dunia imeteketea, na waliookolewa ni wachache. Basi mwenye busara anasema sasa nakubali kutunza sabato ya Mungu. Haleluya, haleluya! Huyo ni mwenye busara. Lakini mpumbavu kama wale wanawali wale watano wapumbavu wenyewe wanapuuzia agano la milele nini? Ah Bwana, agano la milele basi tu ni maagano tu Mungu alikuwa akiyasema tu muda mrefu, hatuna haja. Hachimbui, haangalii, hatafiti. Kwa sababu mpendwa mtazamaji, Isaya anapozungumza ni unabii ambao utatokea Yesu atakapokuja mara ya pili. Watu wataangamia, watu watateketea, kwa sababu watu wameasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Na agano la milele hilo, mpendwa mtazamaji wangu, ni Sabato. Na wote tunashuhudia kwamba tumeibadili Sabato ya Mungu, tumeweka siku nyingine badala ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Tumeibadili. Kumbe mpendwa mtazamaji, hii siku unayoiona kwamba wewe haina maana kwako, hii ndio itakao wahukumu wanadamu. Hiyo hiyo. Unajua hata tunda ambalo Mungu alimwambia usile tunda hili, hakika utakufa. Hakika utakufa. Mwanadamu akaona tunda tu, tunda tu, tunda tu halina maana yoyote. Angalia leo adhabu tunayoipata duniani, kifo kwa sababu ya tunda. Wapendwa, mwenye busara anakuwa makini na neno la Mungu. Mpumbavu hajali neno la Mungu, hajali neno la Mungu, anadharau, ana kiburi, kwa sababu kiburi hicho kimehamishwa toka kwa shetani ambaye anachukia sheria ya Mungu, anachukia maagizo ya Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia sasa haya. Na ndio maana Tunahitaji kweli kweli kumwomba Mungu atupe busara. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Busara ni nini? Busara ni nini? Katika lugha ya kawaida, busara ni uwezo unaomuongoza mtu kufanya jambo lenye maana katika matokeo yake. Ningeweza kuzungumza kwamba busara ni jambo ambalo linamuongoza mtu kutenda jema, kutenda jambo jema ambalo matokeo yake yanakuwa ni mazuri, yanakuwa ni mazuri. Angalia katika kitabu, kwa sababu tunaendelea kuchambua hii busara. Kumbuka somo letu, fungu letu mwanzo linasema wanawali wenye busara na wanawali wapumbavu. Sasa tunaangalia hawa wanawali wenye busara walikuwa na nini? Walikuwa na nini mpaka wakaingia katika harusi, wakaokolewa, wakafurahi na Bwana wao ambaye ni Yesu Kristo? Walikuwa na nini? Sasa sikiliza, anasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza 18 mstari wa 14, na anasema naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Haleluya! Kumbe ukitenda kwa busara utakuwa na Mungu. Haleluya! Ukitenda kwa busara utakuwa na Mungu. Na ndio maana wale wenye busara, wanawake wale wanawali wale watano wenye busara walikuwa na Mungu. Ndio maana Mungu aliwaambia wekeni mafuta ya akiba. Unaona? Ukitenda kwa busara utakuwa na Mungu. Na sasa mpendwa mtazamaji wangu, tunataka kuiangalia busara chanzo chake. Katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 21 anasema aliye na hekima moyoni ataitwa mwenye busara. Utamu wa maneno huongeza elimu. Haleluya! Haleluya! Kumbe ukiwa mwenye busara wewe ndiye mwenye hekima. Ukiwa mwenye busara wewe ndiye mwenye hekima. Na mtu mwenye hekima ataitwa mwenye busara. Mtu mwenye hekima ataitwa mwenye busara. Kumbe hekima ndiyo inakufanya uwe na busara. Mithali 16 mstari wa 21 anasema aliye na hekima moyoni ataitwa mwenye busara. Utamu wa maneno huongeza elimu. Sasa chanzo, kumbe tumetambua kwamba busara inatokana na hekima. Na chanzo cha hekima sasa ni nini ili tuwe na busara? Chanzo cha hekima ni nini ili tuwe na busara? Katika Zaburi 111 mstari wa 10 anasema hivi, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Haleluya! Wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Wanaomcha Mungu, anasema kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Bwana asifiwe sana. Kumbe tunapomcha Bwana tunapata hekima. Tunapata hekima, tunakuwa na akili njema. Akili tunayozungumza hapa wapendwa, sio ya mathematics au ya biolojia, kwamba mimi nimepata 90, mimi na akili sana, mimi na uwezo sana. Unajua kila mmoja anamshinda mwenzake kwa namna fulani. Hata nyuki anakushinda wewe mwanafunzi wa form 4. Unaweza kutengeneza asali, unaweza kutengeneza masega ya asali jinsi nyuki anavyowatengeneza vizuri sana, anaweka asali kwa mchanganyiko maalum. Unaweza wewe pamoja na biolojia yako unaweza kuifanya hiyo. Kumbe nyuki ana akili sana. Akili tunayozungumza hapa ni akili ya kumcha Mungu. Haleluya! Unapomcha Mungu wewe una akili. Wewe una akili. Unapomcha Mungu wewe una hekima.
Unajua hata katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa 5 hadi wa 8 anasema hivi, angalieni nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Anasema zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu. Kumcha Mungu, kuzishika amri, maagizo, hiyo ndiyo hekima na akili. Haleluya! Anasema hiyo ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema hakika taifa hili ni kubwa, ni watu wenye hekima na akili. Watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Wapendwa watazamaji wangu, angalia haya maneno kwamba kumbe tunapotii amri za Mungu, eti hiyo ndiyo hekima, hiyo ndiyo akili. Tunapovunja amri za Mungu, maana yake sisi hatuna hekima, hatuna busara, hatuna akili. Wapumbavu. Wapumbavu. Kumbe wale wanawali watano wapumbavu hawakuzitii amri za Mungu, ndio maana waliitwa wapumbavu. Lakini wale wenye busara, mpendwa mtazamaji wangu, wale wenye busara, wenye hekima, wale walizitii amri za Mungu na maagizo yake, na ndio maana wakaitwa wenye busara. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, unaona jinsi Mungu anavyotuhitaji tuweze kuzitii amri zake na maagizo yake ili tuitwe wenye busara na hekima, watu wenye akili, watu wenye akili. Mpendwa mtazamaji wangu, hata wewe mwenyewe unaweza kushuhudia. Unasema mimi nafaulu mathematics sana, 100 kwa 100 nazipata mimi mwenyewe. Darasa hawafukurukuti kwa sababu ya mimi mathematics. Na unajiita wewe ni mathematics, lakini wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Wenzako wanaingia darasani, wewe unakwenda kubomoa matranka ya wenzako na kuiba nini maandazi. Kwa sababu kuna wanafunzi wengine tu wanaweka maandazi kwenye matranka. Sasa unaiba man. Wewe utasema na akili unaiba vitu vya watu. Wewe unasema na akili? Hakuna yoyote. Mathematics yayo ni upumbavu mtupu, kwa sababu wewe unafanya mambo mabaya mbele za Mungu, wewe huna akili. Na ndio maana unaweza kusoma sana, lakini unakuwa mlevi, unakuwa mwizi, unakuwa mpenda rushwa. Wewe una akili? Kusoma kwako hakuna maana, kwa sababu mtu aliyesoma, mtu aliyeelimika, mtu anayemcha Mungu atakuwa ni mtu ambaye anatenda yaliyo mema na ya haki, na mbinguni wanajisifia na wanadamu wenzake wanajisifia. Haleluya! Haleluya! Lakini haya yanaanza toka mkiwa wadogo, kama huko sekondari, primary, huku ndiko mnakoanzia. Unajenga tabia yako mbaya mbaya huku huku, au unajenga tabia yako nzuri nzuri huku huku. Mtoto mwenye akili na hekima atasikiliza maonyo ya baba yake, atasikiliza maonyo ya walimu wake, atasikiliza maonyo ya wakufunzi wake na kuyatendea kazi. Huyo ndio mwenye akili, huyo ndio mwenye hekima. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Anasema katika kitabu cha Zaburi 2 pale mstari wa 7, anasema hivi: nitahubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Unajua Yesu Kristo alihubiri amri za Mungu, na ndio maana anasema kwamba sikuja kutangua torati wala manabii, bali kutimiza. Mtu yeyote atakayeondoa moja ya amri hizi na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mfalme, ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Kumbe wapendwa watazamaji wangu, kama tunataka kuwa na busara, basi tuzikubali amri za Mungu, tuzikubali sheria za Mungu, mausia yake, tusichakachue amri za Mungu, tutakuwa wenye busara. Lakini kama tutawahubiri watu na kuwadanganya, kuvunja amri za Mungu na maagizo yake na kuchakachua amri za Mungu, sisi tutaitwa wapumbavu na hivyo tutapotea mwisho wa safari. Na ndio maana hata katika maneno hayo hiyo ya Zaburi 2 anasema mstari wa 10, enyi sasa, enyi wafalme, fanyeni akili. Fanyeni akili. Anaposema fanyeni akili, mkubali nyinyi viongozi kuzitii amri za Mungu na maagizo yake na sheria yake. Wewe mchungaji, kubali uwe na akili ya kuzitii sheria za Mungu, amri za Mungu, maagizo yake na sabato yake. Enyi waamuzi wa dunia, mwadibiwe. Tuwe na adabu katika sheria ya Mungu. Haleluya! Haleluya! Tuwe na adabu katika sheria ya Mungu. Mtumikieni. Mtumikieni Bwana kwa kicho. Shangilieni kwa kutetemeka. Shikeni yaliyo bora, asija akafanya hasira nanyi mkapotea njiani, kama vile wale wanawali watano wapumbavu walipotea njiani. Walipotea njiani, hawakuweza kufika kuingia katika ukumbi wa harusi ambao bwana harusi ameuandaa, ambao ni Yesu Kristo. Kumbe tunapodharau sheria za Mungu, maagizo ya Mungu, mpendwa mtazamaji, tutapotea gizani. Tutapotea gizani. Tutapotea gizani. Na ndio maana hapa, shikeni yaliyo bora. Yaliyo bora ni sheria za Mungu, maagizo ya Mungu, neno la Mungu, mausia ya Mungu. Hayo ndiyo yaliyo bora. Haleluya! Asije kafanya hasira. Ni kweli Yesu atakapokuja, atakuja kama kamanda, atakuja kama mfalme kwa ajili ya kuwaokoa wengine na kuwaangamiza wengine. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, ni kipindi chako cha kuleta mabadiliko katika maisha yako. Ni heri ukachagua kuwa katika kundi la wanawali wenye busara, wanawali wenye hekima, wanawali wanaotii amri za Mungu na maagizo yake na mausia yake, wanawali waliomchagua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanawali waliokubali kuitunza sabato yake. Uwe upande huo. Huo ni uchaguzi ulio na akili, huo ni uchaguzi ulio na busara. Mungu akusaidie sana. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, ni hatari kubwa tutakapomkataa Yesu, tutakapokataa sheria za Mungu, tutakapokataa amri za Mungu, tutakapokataa sabato ya Mungu, tuko hatarini, tutapotea njiani. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, maneno haya yanakuja kwako, yanakuja kwangu, yanatutaka sasa tuombe Mungu atupe busara ili tuhifadhi neno lake, tukubali kutunza amri zake na maagizo yake, tupate kuokolewa. Na ndio maana Zaburi 19 mstari wa 7 hadi wa 8 anasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia hekima mjinga. Inawezekana tumepotea, tumepungukiwa na hekima, tumepungukiwa na busara, tumepungukiwa na mausia ya Mungu. Sasa tumuombe Mungu atupe hekima ili tuwe na nuru, ili tuwe na busara. Mpendwa mtazamaji wangu, na ndio maana katika mstari wa 8 anasema maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Huyatia macho nuru. Maana yake macho yako yakiwa nuru yatakuongoza katika giza, lakini ni pale umekubali kuzitii amri za Mungu. Haleluya, haleluya. Unapokubali kuyatii mapenzi ya Mungu, Mungu atakupa macho yenye nuru, macho ya nuru ambayo yatakusaidia kupita katika giza, kutambua mambo mengi, kutambua hata ujio wake. Mungu atusaidie sana. Wapendwa watazamaji wangu, ningesema hivi, tuwe upande wa wanawali wenye busara. Haleluya, haleluya. Sasa Somo hili kwa sababu ni pana, tutaendelea nalo tena katika awamu ya tatu. Mungu awabariki sana. Wangapi wanasema Yesu, naomba busara, naomba hekima, naomba kuzitii amri zako, naomba kutii maagizo yako, sheria zako, sabato yako. Oh, wengi sana. Mungu awabariki. Naomba tusimame tupate kuomba. Tupate kuomba. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neno hili, neno lenye upana wake, neno lenye kugusa mioyo yetu. Baba, tunasema asante. Na kwa sababu hiyo tumenyosha mikono yetu, tumekubali kuwa upande wako, tumekubali kuwa watu wenye busara, tumekubali kuwa watu wenye akili, tumekubali Baba kuwa watu wenye hekima, kwa sababu tumejua tunapokuwa upande wako tutazitii amri zako na maagizo yako. Baba, tunaomba msaada huo, ili Bwana utakapokuja mara ya pili utukute na sisi tupate kuokolewa. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya, haleluya.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Asante sana Mwinjilisti Andrew Chikwanda ametoka hivi punde akihitimisha sehemu ya pili ya somo ambalo linaitwa uchaguzi mkuu. Somo hili litaendelea katika kipindi kijacho na sehemu ya tatu ambapo utakwenda kujifunza mengi zaidi juu ya namna gani somo hili ambavyo linaendelea kukufundisha. Nikukaribishe sana kutoka popote pale ulipo, endelea kuwa pamoja nasi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha alama tunaye Tresifora Ngandi. Makrina, karibu sana.
Naam, hekima ya Mungu ituongoze kufanya chaguzi zilizo sahihi. Hili liwe ombi langu na ombi lako mtazamaji popote pale uwapo. Naamini unaendelea kubarikiwa na mahubiri haya ambayo Mwinjilisti Andrew Chikwanda anaendelea kuyaleta kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku.
Haya, ninao ujumbe wa kwako ambao umepata nafasi ya kushiriki na sisi. Asante sana Warioba Mbao kutoka Butiama. Anasema tunaomba kanisa huku Butiama ili tuwe tunasali, maana mara nyingi wamekuwa wakifuatilia mahubiri kwenye TV mpaka maeneo ya mjini au kwenye miji ya watu. Hivyo wamekuwa wakipata changamoto. Kwa hiyo ombi lao kubwa ni kupelekewa kanisa pale Butiama ili waweze kuendelea kumwabudu Mungu wao hapo. Tunaendelea na ujumbe mwingine, anasema Bwana Yesu asifiwe, naomba nielekezwe tofauti iliyopo kati ya neno hekima na maarifa. Ujumbe wa kwako Edward Mayela kutoka Morogoro, Tanzania. Asante sana, tunashukuru kwa elimu tunaoendelea kuipata ya neno la Mungu kutoka kwako mwinjilisti Andrew Chikwanda. Amemaliza kusema hivyo, hajaniambia anaitwa nani. Anaitwa Musa Malanga. Haya, Musa Malanga kutoka Kayenze, wilaya ya Nyang'hwale. Anasema tunabarikiwa sana na masomo ya unabii. Ujumbe wako huo tumeupata vizuri sana. Tunashukuru sana kwa ujumbe mzuri. Anasema anaomba sana tumuombee. Haya, amekuwa haendi kanisani. Bila shaka ukishagundua kwamba una changamoto hiyo, basi chukua hatua mapema, kwanza kwa kuanza kufunga na kuomba vile vile, ili Mwenyezi Mungu akusaidie uweze kutekeleza hayo. Haya, tunaendelea na ujumbe mwingine. Anasema anaitwa Mama Angel kutoka Nyashim Busega Simiyu kule. Anasema tunabarikiwa sana na mtumishi wa Mungu kwa ujumbe mzuri wenye baraka juu yake. Na haya, ujumbe wa kwake Warioba umejirudia. Anaitwa Matayo kutoka Kahama. Bwana awabariki sana na awape nguvu ya kumwimbia Bwana Mungu. Amemaliza kusema amina sana, na hapo ndio nakomea kwa upande wa kusoma ujumbe wako wewe mtazamaji ambaye umepata nafasi ya kushiriki na sisi, na kukumbusha una nafasi pia kuendelea kushiriki kwa kuuliza swali, kutuma ujumbe kuhusiana na chochote kile ambacho unahitaji kushiriki nasi kupitia matangazo hayo kwa namba ifuatayo.
Naam, ni 0628 55 50 97. Tunaamini kwamba mtazamaji unaendelea kufuatilia matangazo haya na utaendelea kutuma jumbe zako, lakini pia na maswali yoyote yale ambayo unahisi yanaleta ukakasi, basi mwinjilisti Andrew Chikwanda atakwenda kuyajibu hapa.
Kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV, lakini vile vile YouTube channel ya Star TV Tanzania na kwenye mitandao mbalimbali ya Star TV Tanzania. Endelea kupita huko, acha ujumbe wako nasi tutasoma kama vile ambavyo umepata kushiriki na sisi. Tamati ya matangazo, asante na kwaheri, kutakia usiku mwema.
Wenye baraka.